KANYASU ameyasema hayo mkoani GEITA katika ziara yake katika kata ya Mgusu ambapo amewataka wavamizi wa mapori ya hifadhi kuondoka mara moja kwani hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia hifadhini na kufanya makazi kwa kisingizio cha kupeperusha bendera za vyama vya siasa huku wakiharibu mazingira.
Nataka niwaambie, uweke bendera ya CCM, uweke bendera ya Ikulu, uweke bendera ya wapi popote pale, ili mradi eneo hilo hujapewa kihalali, ondoka. Yaani simumunyi maneno. Mimi naibu waziri wa maliasili na utalii nasimama hapo nilipo, siko tayari kuona watu wanavunja sheria. Wewe umeweka bendera ya CCM, ya kafu, ya Ikulu, kama eneo hilo hukupewa na serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji ndio yenye mamlaka ya kugawia mtu ardhi. Ondoka. Tukiruhusu kila sehemu ijengwe, kila sehemu ilimwe, kila sehemu ikatwe miti, hawa watoto hawa wakija kukua hawatapata hata pa kuchimba kaburi. Lazima nchi isimamiwe kwa mipango.
Katika mkutano huo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya GEITA Mwenyeheri Baraza akawataka wananchi kujiandaa katika uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa na kuwataka wachague viongozi watokanao na Chama cha Mapinduzi ili kuharakisha maendeleo.
Tuna mambo mengi ya kufanya. Mitaa ile ingekuwa chini ya Chama cha Mapinduzi isingekuwa hivi ambavyo ilivyo sasa. Nimefika pale na nimeona ile shule bado miaka nenda rudi, siku nenda rudi, bado iko kwenye ngazi ya boma, lakini mngekuwa mmekipa Chama cha Mapinduzi, nenda mkaone kazi nzuri inayofanywa pale Manga. Ule ni ushahidi tosha kuonyesha ni jinsi gani Chama cha Mapinduzi kipo tayari kwa ajili ya kuwasimamia wanamgusu.
Kijiji cha Mgusu kipo ndani ya leseni ya mgodi wa dhahabu wa GEITA ambapo wananchi wake hawatakiwi kulima mazao ya muda mrefu wala kuchimba dhahabu. Baadhi ya wananchi wamemuomba naibu waziri wa maliasili na utalii na mbunge wa jimbo la GEITA mjini COSTANTINE KANYASU kufanya mazungumzo na mgodi huo ili kuwaruhusu wananchi wake kuchimba dhahabu kiasi kwa ajili ya kuendeshea maisha yao.
Huo mlima unaouona unaitwa Nyamlilima Shibugwe, maarufu kama namba 1. Ni mlima ambao ulikuwa na uwezo wa kuajiri takriban watu 2000 kwa mwaka mzima, ambazo zilikuwa ajira isiyo rasmi. Kulikuwa na mashimo ambayo wachimbaji walikuwa wakichimba pale. Watu wengi wameuza mali zao, wamekopa mikopo kutoka Finca, vikoba, SACCOS, lakini pia hata kwenye mabenki kwa ajili ya kuwekeza mahali pale. Lakini kwa masikitiko makubwa, bila huruma, kampuni ya GGM mwaka jana imekuja ikaondoa wachimbaji pale na ikafukia yale mashimo. Alafu kibaya zaidi ni kwamba ikatoa notice ya mwezi mmoja na nusu watu kuondoka maeneo yale. Mheshimiwa Mbunge, ni ukweli sisi kwamba kuna watu mpaka muda huu wana mwaka mzima wameshindwa kwenda kwenye familia zao kwa sababu hawana majibu sahihi ya kuziambia familia baada ya kuwa wamekwisha kuuza mali nyingi kuwekeza pale na sasa hawana pesa. Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba swala hili naamini kabisa kwamba liko chini ya uwezo wa ofisi yako na unaweza kutatua.
Rose Mweko, GEITA.